Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kuamkia kwa maamkizi mema, maamkizi ya watu wa peponi. Ni matumaini yangu kwamba umzima wa afya, ni matumaini yangu kwamba umeshinda vyema, ni matumaini yangu kwamba upo ubavuni mwa runinga yako ama simu yako unatufuatilizia moja kwa moja. Alizaliwa mwaka 1970. Alileleka katika eneo la Watamu. Alizaliwa katika mji wa Malindi. Baada ya kufumbua macho tu alielekea katika madrasa ya Al-Ittihad iliyoko maeneo ya Watamu. Hapo hapo Watamu akasomea tena madrasa nyingine ya Takwa. Baada ya hapo akaelekea Malindi kule. Malindi akasoma madrasa ya Tauhid ambayo iko maeneo ya Malindi. Upande wa shule primary alianza Watamu Primary School. Baada ya pale akaelekea Malindi High. Baada ya kumaliza Malindi High moja kwa moja akaelekea nchini Misri katika chuo kikuu cha Azhar. Baada ya hapo akaelekea nchini Saudi Arabia kwenye Jamiatul Imam Muhammad bin Saudi. Ninayemzungumzia leo si mwingine isipokuwa ni Al-Rais Al-Kudha Al-Sheikh Abdulhalim Hussein Athman. Yupo ndani ya studio, ameshatia kambi. Ndiye kadhi mkuu wa taifa la Kenya. Bila kupoteza muda, moja kwa moja namwamkia pia yeye kwa maamkizi mema, maamkizi ya watu wa peponi ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh wangu, karibu sana ndani ya studio za Al Haajar TV. Karibu sana.
Shukran.
Vipi, mzima wa afya? Lakini
Alhamdulillah.
bila shaka nimefurahika sana kuwa na wewe kwa siku ya leo.
Asante. Shukran.
Labda kabla hatujaweza kuandaa haya tuliyoweza kukuandalia, nipate mawili matatu kuhusiana na kwenye ubarobaro wako, ulitumia michezo gani labda?
Mimi sijacheza sana mipira.
Naam. Naam.
Nilikuwa tukienda lakini shabiki tukiangalia mpira, tunafuatilia mpira, tukiogelea, kuogelea na walking ndio katika mambo
Naam. Naam. Aha. Okay. Kwa hivyo kuogelea ndio ulikuwa umeegemea sana.
kiasi na
Bila shaka. Na mpira huko kucheza hivyo ama uliucheza?
nimecheza shule lakini si professional vile.
Ah, si professional.
Sikuwa kwa timu, sikuwa nikichaguliwa.
Bila shaka. Kwa hivyo kwenye michezo hukuwa nayo sana hivyo.
Kiasi yana kwa wastani.
Kiasi, bila shaka, bila shaka. Karibu sana ndani ya studio zetu.
Shukran, shukran.
Moja kwa moja kwa huyu anayetutazama, bila shaka ameshaweza kumjua Al-Rais Al-Kudha Al-Sheikh Abdulhalim Hussein Athman ni nani. Nimempa kwa mukhtasari. Sasa hivi tuje direct moja kwa moja ndani ya ofisi yako, kwa huyu anayetutazama aweze kujua jukumu la kadhi ni nini.
Naam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa thanaa lillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Niseme kadhi ni hakimu, na anaitwa kadhi hapa kwetu Kenya kwa maana ya kwamba ni hakimu wa mahakama za sheria, mpaka inaitwa wenyewe mahakama ya kadhi, lakini kwa istilah kadhi ni mahakama, ni kama judge anaitwa katika nchi nyingine kadhi anakuwa ni ndio judge, ndio huyo huyo. Kwa hivyo hapa kwetu kuna mahakama ziko tu taratibu, kuna lower court na upper na high court, alafu na court of appeal.
Naam. Naam. Naam.
Sasa na huku lower court wameita kama ni mahakama maalum mahsus ya sheria za Kiislamu inaitwa.
Naam. Naam.
Kwa vile anasimamia yule anaitwa kadhi, ndiye ni hakimu.
Naam. Naam.
Anahukumu kwa kutumia sheria, kitabu na sunna, pamoja na katika ijraat pia vile vile, pamoja na kuangalia baadhi ya sheria za Kenya pamoja na katiba ya Kenya.
Naam. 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 Ni aina gani za kesi unazohitajika kuletewa?
Naam. Kusema kweli, katika nchi yetu ya Kenya, mahakama ya kadhi imejengeka katika katiba ibara ya 170, ibara ndogo saa 5, Ambayo inaipatia mamlaka ya kadhi. Inasema kadhi, kutakuwepo makadhi. Ibara ya 169 inasema the Kadhi's Court are established, ama zimewekwa kikatiba kwamba ziko kutakuweko na mahakama kadhi, na majukumu yake yanapatikana katika ibara ya ama aya 175 ambayo inasema kadhi ataangalia na kuamua maswala baina ya Waislamu, masala ya sheria ya Kiislamu katika masala ya personal status, marriage, divorce and inheritance. Utaona kama ni mambo manne: personal status ni ahwal shakhsia, marriage ni ndoa, na talaka na inheritance. Hapa kuna tafsiri kidogo inaweza kuhitajika kwa sababu kusema kweli kabisa haya yote yanaingia katika ahwal shakhsia, lakini kwa makusudi kabisa hii ni jambo la kihistoria.
Naam. Naam. Naam.
Ule mkataba wa Shamte na Jomo Kenyatta ilikuwa imeandikwa hivi, wasema kwamba tutakubaliana, tutawaachia mwambao iwe Kenya kwa sababu kwa makubaliano haya.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wakaichukua vile vile ilivyokuwa kule, wakaiweka katika katiba ya 63 na vile vile hii katiba ya 2010.
Naam.
Kwa hivyo hakubadilisha kitu, na hapo ndo kuna umuhimu kabisa kwa wataalamu wa kisheria wakiona mamlaka ya kadhi kwamba yako katika mambo kama haya, personal status.
Naam.
Kwa nini ikawekwa personal status? Pamoja na kwamba hiyo marriage, divorce yote ni bado ni personal status, kuonyesha kwamba haya ni baadhi tu ya maswala ambayo yanafaa ya kutajwa yanaingia hapo. Kwa Waarabu wanasema min babi dhikri alkhas baada alam, mwanzo ametaja generally, alafu akahesabu yale ambayo yanafuata. Kwa hivyo si kwamba ni exhaustive. Ndio ukija ukikuta mengine hayakutajwa, usije ukasema hayajaingia katika bora katika haya, bora yawe yameingia tu katika hiyo personal status ambayo Kiarabu ni ahwal shakhsi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kwa ufupi kabisa ni masala ya ndoa, talaka na mirathi, na yanahusiana kushikana na hayo matatu: ndoa,
Na hayo matatu ambayo ndoa, talaka, mirathi na yanayohusiana ambayo yapo yamezunguka kwenye hayo mambo matatu.
mirathi na kuwa na matatu.
Tuanze na ndoa.
Naam.
Je, ndoa ni requirement gani mwanamume anahitajika awe nazo ili kusudi apate kile cheti ikiwa ameamua kuoa?
Ndoa pia tu, hii ni muda pia mzuri wa kuweza kufahamisha sheria za ndoa Kenya. Kulikuweko na sheria inaitwa Mohammedan Marriages and Divorce Registration Act Cap 155 ambayo ndio ilikuwa inazungumzia mambo ya ndoa. Kila kabila ama kila community Kenya hiyo, serikali ya Kenya inaitambua kwa sababu inatambua kila watu wanaoishi hapo waweze kuwatambua wanaishi katika tabia gani, mila gani. Serikali yenyewe na katiba inaitambua. Kwa hivyo kulikuwa na mifumo tofauti, kuna sheria tofauti za ndoa Kenya, za civil marriages, kuna Wakristo, kuna civil na customary marriages, alafu kuna Wahindu wana marriage zao na Waislamu wana marriage zao na wengine. Lakini alafu 2014 kwa sheria moja tu, kwa zote hizi ziwe katika sheria moja ndio inaitwa Marriage Act 2014. Sasa na hapo pia ndo unakuta na sheria ya ndoa ya Kiislamu ipo. Kwa hivyo ile Cap 155 ikawa repealed kama zilivyotanguliwa zote zile zilizopita, ikawa sasa yote sheria mfumo wa ndoa uko katika Cap 155. Alafu katika hii Marriage Act 2014
Naam.
imepatia mamlaka ya watu Waislamu kama ndoa zao ziko, yani ndoa zote zilizoko katika hii zote zinafanana, nguvu zao ni moja, hakuna nyingine hati ina nguvu kushinda nyingine.
Nyingine.
Sasa nyingine tunapata shida, watu wanateseka, anapeleka certificate yake, anaambiwa hii hatuitambui, tunataka ya sijui ya civil marriage ya Attorney General.
Naam.
Zote hizi ziko katika sheria moja na zote hakuna moja ambayo ni superior kuliko ile nyingine.
Kuliko nyingine.
Kwa hivyo zote zina nguvu moja, na kwa bahati nzuri, kwa hivyo kuna mahakama ya kadhi inatoa hizi, alafu kuna watu wanaitwa Muslim Marriage Officers.
Naam. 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 Naam.
ambao wako Kenya nzima katika kila kata, ambao kwa ajili ya kurahisisha kupatikana hizi huduma za marriage officer.
Naam. Naam. Hizi huduma.
Kwa hivyo wao pia ni kama maofisa wa serikali, isipokuwa hawapatiwi mshahara wowote, lakini wako na sili ya serikali, wanakuwa gazetted na Attorney General kupitia na ushauri, tukishirikiana na Attorney General na ofisi ya Registrar of Marriages hapo.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo mtu anaweza kupata marriage certificates kwa ofisi yoyote ya kadhi iliyo karibu nawe, lakini vile vile kwa hao Muslim marriage officers ambao pia wanapatikana kule. Sasa ili ndoa ya Kiislamu lazima iwe imetimia masharti yake. Kupata cheti mwanzo lazima kuwe ile ndoa yenyewe imefanyika kwa sheria ya Kiislamu. Na anayefanya ndoa mwanzo ni baba wali, alafu yule bibi awe anaoleka, awe si bibi ya mtu.
Ya Kiislamu, naam. Naam.
Na kwa Kenya lazima awe anaoleka, amefikia umri wa kuolewa, yuko na kitambulisho na hana bibi, si bibi wa mtu.
Umri wa kuolewa. Naam. Naam.
Alafu kuwe kuna na mashahidi na mahari na yule na
Naam. Kwa hivyo kuwe na mwenye kuoa, wakili ambaye ni yule anayemsimamia mwenye kuolewa, na kuwe na mwenye kuolewa mwenyewe, na kuwe na mashahidi.
mashahidi
Hawa wakipatikana ndo ndoa itakuwa iko tayari kufungwa na kadhi.
naam.
Naam, baada ya hapo
Sasa yule anaozesha, ndio maana kwa ajili ya kurahisisha kusajili, kuna usheria wa ile ndoa ni jambo moja na kusajili ni jambo jingine.
Naam. Naam. Naam.
Tunashauri kwamba wale wanaozesha wawe ni wale wale ambao wana ruhusa ama wana nguvu za kusajili.
Naam.
Makadhi ni kidogo, hawawezi wote kuweza kwenda kuozesha ndoa kama hizi zote, lakini wao wasajili wa ndoa Muslim marriage officers ni wengi kiasi ambao wanapatikana kila sehemu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo akiwepo pale baba mwenyewe anaweza kuozesha, ndio sunna, baba mwenyewe aozeshe, lakini yule ofisa wa serikali akiwa pale anahakikisha kwamba yale yote yamefika, alafu sasa yeye ndo anaweza kuisajili, ama kama hawezi kuisajili yeye anawapatia waraka notification.
Naam. Naam. Kwamba hii ndoa imetendeka ukweli kama shahidi. Naam.
Hata mtoto akizaliwa kuna chief anakupatia notification.
Bila shaka.
Kwa hivyo anakupatia waraka, ukiwa na ule waraka yeye anaweza kukupatia.
Naam.
Kama unaona kuna shida, na Wakenya wengi waweza kutuambia shida wanazozipata katika kupata hizi, saa nyingine zinaisha hawana, watakuja ofisini kwetu na huo waraka, alafu wanaweza kupata.
Kuona, naam. Naam.
Yanayohitajika ni vitambulisho vya bwana na bibi na ule waraka, hiyo marriage notification, alafu na wale mashahidi pia watakuja.
Naam. Naam. Naam.
Kuna karatasi utajaza, ni form, ni application, na alafu una upload, alafu utapata cheti
Naam. Naam. Bila shaka. Kuna malipo yote unahitajika uyatoe?
Hakika kila hakuna kitu cha rusumu cha bure kabisa Kenya.
Cha bure.
Ni ada, ni fees.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kuna ada inayotakika.
Naam.
Kusema kweli, ada yenyewe ya certificate peke yake inafaa kuwa 500, lakini kuna na ile application unaojazia pia nayo inakuwa ni 500, kwa hivyo inakuja 1000.
500, naam. Naam. 1000. Bila shaka. Wenyewe wanasema ndani ya taifa letu la Kenya cha bure ni salamu. Vilivyobakia leo vyetu utalipia tu moja kwa moja.
Na
Kwa hivyo ada ni shilingi 1000 bila shaka.
1000 katika mahakama.
Tumeshatoka kwa hili la ndoa, kwa huyo anayetutazama ameshaweza kutambua mwanzo kuwe mwenye kuoa, alafu wa pili awe ni mwenye kuolewa. Huyu mwenye kuolewa lazima awe na wakili. Wakili ni baba, ikiwa amekufa labda atakuwa ni wale wengine kama tulivyoamrishwa katika dini. Tukishatoka kwa hao lazima kuwe na shahidi, mashahidi wa kushuhudia ile ndoa imefanyika. Baada ya pale utaweza kupewa notification, ama kama hautapewa notification, yule yule ofisa atakupa kile cheti. Ada unayohitajika kutoa ni shilingi 1000. Ada unayohitajika kutoa ni shilingi 1000.
Labda nisawazishe hapo, 1000 ni kwetu ofisi zetu, ofisi ya kazi, lakini marriage officers wanaanza 3000 hapa Mombasa, baina 3000 mpaka 5000 kulingana na upatikanaji, kwa sababu wao wananunua hivi vitabu, wananunua 25,000, 50,000, kwa hivyo wanawalipi mshahara wowote.
Naam. Ni ukiwa ofisini, lakini ukiwa pale, naam, 3000. Naam. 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 Aha. Naam. Naam. Naam, nimeshakuelewa.
Kwa hivyo na alafu wanakuletea karibu ni siku ile ile mpaka pale pale ambapo watu, lakini ikizidi 5000 sasa hiyo imezidi, imekuwa juu sana.
Aha. Nimekuelewa. Ama ni hiari yako.
Naam.
Ukijisikia unataka kumpa za ziada yule kadha alokuozesha, ni hiari yako, hukatazwi.
Lakini pia uko na nafasi kama huna uwezo, unajua kwamba tu zinapatikana ofisini kwa bei na ofisi 1000 tu.
Naam. Naam, uje kiofisi kule utoe hiyo ada ile ya serikali ambayo imetoa ni 1000.
Naam.
Bila shaka ameweza kuzungumza pointi nzuri. Hii ni si strictly kwa hawa maofisa, ni strictly ikiwa utakwenda ofisini 1000. Hawa wengine ni kati ya 3000 mpaka 5000.
Hili liwe bayana na muweze kulielewa. Kabla hatujaingia kwa jambo la pili, Sheikh wangu, bila shaka swali la pili, je, katika hili taifa letu la Kenya mahakama zenu ziko ngapi?
Na tuko na mahakama 43 Kenya nzima.
43. Naam. Naam.
Lengo la kulingana na mfumo wa mafalsafa ya jaji mkuu na jaji wa Supreme Court Mama Martha Koome ni kwamba kuwe na koti High Court katika kila county na katika kila sub county kuwe na mahakama.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo sisi tuna mahakama zaidi ya 40 na zilikuweko kama nyingine tulizifunga kwa sababu ya matatizo fulani yaliyopatikana na kwa sababu nyingi ambazo tunaweza ni changamoto ambazo tumezipata.
Naam. Naam.
Lengo letu ni kwamba kila sehemu ambapo kuna Waislamu wa kutosha wataweza kufanyia kazi mahakama waweza kupatikana.
Naam. Naam. Naam.
Sasa ni 43 mahakama ambazo zinapatikana sehemu tofauti.
Naam.
Huku pwani walillahi alhamd ziko mahakama katikati karibu sehemu zote kuanzia Msambweni, Kwale mpaka na hapa Mombasa na maeneo mengine Malindi,
Naam. Naam.
Kilifi, tuko Kilifi na Mariakani na sehemu nyingi.
Naam.
Witu kuna mpaka ukifika na Lamu na sehemu kama hiyo.
Lamu, naam. Naam. Hata visiwani mnao mahakama kule ama visiwani wanakuja Lamu?
Mahakama kuna muda tulifungua Faza, tukawa na shida ya usalama
Naam. Naam, ikabidi muihamishe,
lakini tulikuwa Lamu tulipoenda na Mheshimiwa Gavana Timamy aliahidi kwamba usalama umerudi sasa na wako tayari kushirikiana kuweza kurudisha mahakama maeneo ya visiwani ya sehemu za Faza.
atafungua kule. Naam. Rudisha mahakama katika maeneo ya visiwani.
Lakini pamoja na hivyo, kila baada ya wiki mbili hivi mahakama Lamu inatembelea Faza, kadhi anaenda pamoja na magistrate kuhudumia watu wale ambao wako sehemu kama zile.
Tuje, naam.
Naam.
Nimekuelewa. Tuje katika sehemu ya pili ambayo ni sehemu nzito, lakini ni sehemu ya halali. Jambo la halali ambalo la kuchukiza Mungu alilolisema yeye mwenyewe, jambo la talaka. Bila shaka. Je, ikiwa mtu anataka kufaili talaka atafanya nini?
Naam. Au mtu akiwa na shida wakati wa talaka, mtu anahitaji sana, na zaidi ni wanawake, lakini hata wanaume nimekuta nikifanya Nairobi wanakuja kuomba talaka.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kuna taratibu fulani, na itategemea aina ya tatizo lile.
Naam. Naam.
Kuna watu wao wenyewe wamekubaliana kuachana, wameridhiana na wanataka kuformalize ile jambo ile.
Naam. Naam.
Sisi tunahitaji, inakuwa ni rahisi ikiwa hivyo, ikiwa watu wote wameridhia na wamekubaliana, wanakuja tu pale, watajaza fomu, alafu tutapitisha, tunahakikishia mko na hakika na mashahidi wameshuhudia, basi inakuwa wakijaza fomu hiyo hiyo tu 500 na pamoja na cheti chenyewe akipatiwa 500 imemalizika.
Naam. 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 Bila shaka. Kwa hivyo umezungumza pointi moja mzuri, samahani kwa kukatisha.
Saa nyingi
Mnaouliza kuthibitisha kwamba wameliridhia. Kwa nini mnauliza?
Kwa sababu saa nyingine watu wanakuja wanaachana kama wanajaribiana ama walikuwa hawajui maana ya talaka.
Naam. Ehe.
Ikisha kupita wako nje pale wanaanza kulia.
Naam. Naam.
Wanaanza kulia, wanaanza mimi sasa nataka kurudiana hapo hapo. Unaona kama hujui kitu gani kilikuwa kinafanyika.
Naam.
Kwa hivyo tunajaribu kuwa nasihi, na wengine tunapatia muda, njooni tena baadaye, alafu tunazungumza nao kwa
Bila shaka. Kwa hivyo mwanzo unazungumza na wao, kama ni tatizo la kuweza kutatulika unalijaribu kama kulitatua pale.
lakini kuna wengine wao tayari pengine saa nyingi inatokea walikuwa pamoja alafu wakatengana muda, kila mtu ana maisha yake.
Naam.
Sasa kila mmoja anakihitaji tu kile cheti, lakini alikuwa hakuna ndoa.
Naam.
Sasa pale unajua tu kwamba hakuna nafasi yoyote, basi unaweza unawapatia. Saa nyingine watu wameachana, lakini hawana shahidi.
Naam. Naam.
Hawana shahidi kwa sababu hakuna anayetaka Kutoa ushahidi wa talaka ni wengi. Wakati wa ndoa kuna halua, wakati wa talaka hakuna halua, na wengi wanasema ushahidi wa talaka mimi ni shida.
Naam. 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 Siji. Naam. Naam.
Ndio maana ni muhimu kuwe na ushahidi wa talaka yenyewe.
Naam.
Mume akiacha haitoshi kumpelekea text ama kwa WhatsApp, kwa sababu hizo zina maswali mingi mpaka yaweze kuthibitika. Karatasi ukisha kuisema talaka imepita, ukiandika ndio inadumu, ni ushahidi. Kwa hivyo ile kuandika ni kuthibitisha yale uliyoyasema, na ukiandika na mkono wa hati yako mwenyewe ndio ushahidi.
Naam.
Kwa hivyo mwanamke anahitaji huo ushahidi. Akiwa na huo ushahidi na alafu na watu wake wanajua, wameshuhudia, basi sasa wale anaweza tu akafail hiyo, anaomba kwa mimi nataka, inaitwa confirmation of divorce. Mimi nimeshaachika, nachotaka nataka koti ipitishe kwamba hii ilipita, alafu nipatiwe cheti. Yule bwana anaweza asije, lakini sasa ukifanya unafungua hiyo application na confirmation, uko na mashahidi utawaleta, na yule bwana anaweza akashiriki katika ile kesi. Na siku hizi lile alhamdulillah, kushiriki kesini ni rahisi sana.
Naam.
Siku hizi unaweka kwa laptop, kwa Teams platform, basi ukipewa link, hata ukiwa Europe, ukiwa wapi, una join kwa link, tunakuuliza ni kweli nini, basi unathibitisha, na tukithibitisha yule tutampatia, na mashahidi watakuwa.
Naam. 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 Jambo la halali ambalo huwa wakati mwingine kwa ni kufa kuzikana. Mwanamume akafanya kusudi, yule mwanamke labda yataka kusafiri ama kufanyaje, ama yataka kuolewa, lazima aonyeshe cheti cha kuachwa, na labda hata ile period ishaisha, ile period ya eda, akamfanyia kusudi tu kwamba hataki maswala ya kuja kutoa uthibitisho, nimemwacha, na ili apate cheti chake. Je, kwa jambo kama hili huwa mwalichukulia hatua gani? Na kihakika waliachana kabisa, hata alimtamkia kwamba alimwacha, lakini tu kwa vile waliachana kwa ubaya, ataka tu kumfanyia kusudi na kumuudhi, na kuna mtu labda yataka kumstiri na aendelee na yeye kindoa. Je, jambo kama hili mnalifanya vipi? Na kadhi hawezi kuozesha bila cheti cha kuachishwa, bila shaka ikiwa hana cheti ni nio, mnafanya nini?
Naam, tushauri Waislamu, wazazi pamoja na wanandoa kwamba wahakikishe ikitokea bahati mbaya watu wameachana, pia waachane kwa uzuri. Na hiyo talaka, waraka wa kuthibitisha talaka ni haki ya mwanamke ambaye amepatwa. Hiyo Marriage Act inasema hivyo kwamba mtu akiwacha anatakiwa katika muda mwepesi aende akasajili, akioa afanye hivyo hivyo, asipofanya hivyo inakuwa amefanya hatia. Kwa hivyo ni hatia ya kutompatia hivyo. Lakini vile vile hii ni elimu ambayo tunawapatia watu. Mtu akisha kuachwa awe na ushahidi, upate karatasi. Ukiwa umepatiwa SMS, kusema kweli, ama WhatsApp, ushahidi wake ni hafifu, lakini bado inakuwa una uzito fulani. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua screenshot. Kuchukua screenshot, ukienda ukiprint, hiyo inakuwa imehifadhika. Lakini ukiwacha vile vile, nyingi zinakuwa zinapotea, una ushahidi unapotea. Jambo la pili, mtu akiwachwa hakikisha amepata hao mashahidi, watu wengine wamesikia. Kama ni bibi ameachwa hata kwa mdomo, ahakikishe watu wake wamehakikisha kwa yule mume wanakuwa nao ni mashahidi. Ameambiwa nenda kwenu, sasa ni kakake na baba zake watampigia yule bwana, huyu mtoto wetu amekuja, imekuwaje? Ah, huyu nilimwacha. Sasa ameshakuwa shahidi, amesikia.
Aha.
Sasa wakati kama yule amekataa, huyu atafanya maombi, mimi nataka niliachwa, anakataa kunipatia, nataka ithibitishe.
Naam.
Wale mashahidi watafanya affidavit, mimi tulimsikia alimwacha, alimrudisha nyumbani kwetu, akasema hivyo. Alafu watakuwa pale, hata akija akikataa na mashahidi wakatoa ushahidi kwamba huyu tulimsikia na akasema hivi, na pale Quran pale ukija kitu cha kwanza tunakuapisha na Quran na.
Subhanallah. Kwa hivyo unashikishwa Qur'an. Kwa hivyo ukiwa unadanganywa na unapambana wewe na Mola.
Lakini pamoja na hivyo tunajua watu wengine hawamwogopi Mungu, sisi tunapima ule ushahidi ulioko pale.
Naam. Subhanallah.
Tunapima. Yeye anasema ana hapa, lakini mtu asema mimi nilimsikia kabisa, alikuja nyumbani amemrudisha miezi mingi na akatamka wa kwanza, mtu wa pili, na wote pia wale wana hapa.
Naam, naam. Naam.
Kwa hiyo tutaangalia uzito ule ushahidi, na atapata cheti chake, na akifungua kesi kama hivyo kuna na gharama sasa.
Naam.
Akiomba gharama kwa sababu alifanya ukaidi kumpatia haki ambayo ni yake, atapata cheti chake na ile kesi yote gharama anaweza akaangusha.
Naam.
Na yale mengine ambayo pengine Unajua akifungua kesi ataomba talaka peke yake, unaweza omba na mambo mingi sasa.
Akaangushiwa. Naam. Naam.
Anaweza omba na eda yake, mahari yake, damu.
Aha. Naam. Kwa hivyo na yeye pia akitaka kulipiza na yeye pia atalipiza kama vile yeye alivyomsumbua, na yeye atakia yale masurufu yake ambayo ni ya kisheria.
Sasa kila anaweza haki zake kamili kithibitika, basi na anaweza kupata haki zake kamili.
Naam.
Kwa hivyo pia watu wasiwe wachoyo na haki.
Nimekubali.
Saa nyingine watu wanataka urahisi na wanataka kusameheana, lakini watu wanashindana na watu wakishindana hivyo inakuwa si vizuri.
Naam. Naam.
Lakini pia ujue ukiletwa kotini kuna na magharama anaweza kufikia, na inakuwa tena sasa hakuna tena ile kuachana kwa wema ambao tuliambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kukuangukia. Naam. Ambiwa na wakati mnaozeshwa pale.
Na
Bila shaka. Mashahidi wanahitajika wawe wangapi?
kwa uchache wanaume wawili.
Wanaume wawili.
Naam, naam,
Kwa hivyo ikiwa hautopewa karatasi, basi angalau kuwe kuna watu walishuhudia ukitamkiwa ile talaka, ndio inakuwa kwenu kuna urahisi.
afdal.
Ni naam.
Na ushahidi nimesema saa nyingi watu wakiachana anakuwa bibi yuko nyumbani kwake, wako peke yao, watu wawili tu, hakuna mtu mwingine aliyesikia.
Naam. Naam.
Lakini yule msichana anarudishwa nyumbani kwao, sio?
Naam.
Sasa wale walioko nyumbani wanafaa kuhakikisha kwa yule mbona amerudi, kuwe kuna mazungumzo, waweze wakisikia si tumeachana, basi anakuwa wameshuhudia.
Naam. Naam.
Huo pia ni aina ya ushahidi, usikie mwenyewe, sio kuambiwa sasa kwamba aliambiwa na mtu fulani, na kwa hiyo haitafaa.
Ni naam, ni bila shaka. Kisheria kuna ile kumwangalia katika eda na labda hata ile nyumba pia umlipie labda katika ile miezi mitatu. Je, ikiwa mwanamume anataka kulikwepa hili, pesa za eda na pesa za kumweka ile miezi mitatu, mwanamke ana haki ya kuja kueleza mashtaka kama hayo?
Ndio hivyo mtu saa nyingine wanakuja ni wanaume ndo wanataka kuthibitisha talaka, ama wengine kwa sababu mawakili wenyewe hawajui sheria za Kiislamu wanasema mume anataka talaka, na mume talaka iko katika mkono wake.
Naam. Wake
Lakini saa nyingine pengine wanaogopa vitu fulani ambavyo wanavi. Sasa mwanamume kwa sababu talaka iko mkononi mwake, tunachotaka sisi kuhakikisha ni kwamba je, mwanamke anajua, kwa sababu ana haki ya kujua kwamba ameachwa.
ameachwa. Naam.
Alafu je, haki zake zote kamili amepata.
Naam.
Wakati ni mume ndo amefungua kesi ya kutaka kupewa cheti cha talaka, hata wanasema aliachana na mke wake, yuko wapi?
Naam.
Yuko mbali. Lazima tuweze kujulishwa, kwa sababu tuhakikishe kwamba anajua. Usiseme umeacha mtu alafu hata yeye mwenyewe hajui, hana hiyo habari, alafu pengine maheri yake hajapata, akupatia maana vitu vyake chungu nzima ambazo hajapata. Kwa hivyo inakuwa na masharti hasa kwa mwanamume. Pamoja na hivyo sio rahisi hivyo, lakini saa nyingi wanakuwa hakuna tatizo kwa sababu tayari wamesikizana, wamekuja na wamekubaliana, inakuwa rahisi kupitisha pia.
Naam, bila shaka. Eda la kuachwa ni muda gani, na je, kadhi atathibitisha hilo kwamba amekaa eda kabla hajamwezesha kwa mume mwingine mwanamke?
Na swala la ida itakuja mbeleni huko tukizungumzia mambo ya talaka, lakini ni moja katika haki za msingi za mwanamke aliyeolewa Kiislamu, na inategemea na maumbile yake.
Naam. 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 Naam.
Akiwa ni mwanamke timamu makamo, bado anapata hedhi zake ni hedhi tatu, ambayo inaweza zinatofautiana, inaweza kuwa miezi miwili, inaweza kuwa miezi mitatu na kiasi kidogo.
Naam. Naam. Hedhi tatu. Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo inategemea. Akiwa ni mjamzito ni mpaka akijifungua ndio inakuwa hedhi ya eda yake imeisha.
Naam. Fungua.
Na eda sasa inakuwa
Naam.
ni yale matumizi yake pale nyumbani,
Naam.
kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, wala tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa ayatina bifahishatin mubayyin. Yani mke ukisha kumwacha usimtoe nyumbani kwake, wala hata yeye mwenyewe hafai kutoka katika ile nyumba ya ndoa.
Naam. Naam. Nyumba.
Ile nyumba ni pamoja, hata kama ni yako wewe mume, lakini imeitwa nyumba ya mke wako, kwa sababu yeye ndio anaishi pale, ndio anaisimamia.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo hafai kutoka wala hafai kutolewa. Kwa hivyo ida ni anabaki pale pale, na bado utamwangalia katika muda huo, miezi miwili nusu, miezi mitatu takriban, ama ni mjamzito. Kwa hivyo hafai kufukuzwa akaya umekuacha vitu vyake amerushwa nje, na kwa hiyo ni kinyume na sheria. Ama sasa mwingine ametoka mwenyewe, hajafukuzwa.
Naam.
Sasa huyu ametoka mwenyewe, amefukuzwa, hana haki ya kuomba sasa anataka kulipiwa, kwa sharti iwe mume alimwachia nafasi ile ya kukaa pale nyumbani.
Sasa pengine ameenda kwao siku mbili, yeye akitoka siku mbili tu bwana akaongeze mke mwingine, hakuna ile nafasi ilikuwa ataka wapi, unafaa sasa utamlipia ile nafasi yake ya makazi ya nyumbani pamoja na chakula chake kwa ule muda mwa.
Mwingine. Naam, muda wa eda bila shaka.
Lakini inatokea saa nyingine hataki kutoka.
Subhanallah.
Ameacha, anasema na mimi hapa si nende wapi, na eda imeisha, na mume naye hana pali pengine pa kwenda, nyumba ni hiyo hiyo moja, inakuwa mtihani katika hali kama hizo.
Sitoki. Na. Subhanallah. Allah tustiri, Allah tuhifadhi na mitihani kama hiyo. Bila shaka.
No.
Tuingie la mwisho, maswala ya mirathi. Je, swala la mirathi mahakama ya kadhi inaliangalia kwa kivipi?
Hatujamaliza mahitaji ya talaka ile ya kufungua.
Naam, upande wa hii talaka. Naam, naam, naam.
Mwanzo ukitaka kufungua talaka lazima mwanzo uwe na cheti cha ndoa, ndio ni muhimu kabisa.
Naam.
Kama huna cheti cha ndoa, hakuna ndoa, vipi tunaenda kukuachia?
Naam. Kupa cheti cha talaka. Naam.
Unataka kuomba matumizi ya watoto uwe na birth certificate. Kama huna ukuwe na cheti za zile za hospitali, zile za hospitali za watoto clinic zile kadi.
Notification zile. Naam. Naam.
Kwa hivyo hizo ni vitu kwamba wale watoto ni
Ni wa huyu baba na ni wako.
unataka watoto na kwa hivyo upate matumizi ya watoto.
Naam.
Kwa hivyo hizo na kitambulisho chako, kwa hivyo ni vitu muhimu kabisa vipatikane ndio uweze kuweza kupata zile haki zako. Alafu ukifungua hiyo kesi iende mpaka hatua ya kumalizika.
Naam.
Tuseme pia vile vile kesi haimaliziki siku moja, si kama zamani wakati wa Mtume na wakati wa Umar inasikizwa, anaitwa kesi pale pale inaisha.
Naam. Naam.
Siku hizi kuna hiyo procedure, utaratibu wa kusikiza kesi, kuna muda lazima ufungue, mshtakiwa ajulishwe na yeye ana haki ya kujibu, alafu isikizwe.
Naam. Naam.
Baada ya kusikizwa, alafu tena sio siku ile ile, akimaliza kusikizwa upande huu na mashahidi wake na upande huu na mashahidi wake, alafu mtaenda baada ya wiki mbili tatu ama hata mwezi, mtakuja kusikiza hukumu, inaitwa judgment.
Naam. Naam.
Alafu hapo ndo kesi ime. Kwa hivyo inachukua baadhi ya muda kutegemea na inaweza kuwa mfupi, inaweza kuwa ndefu kulingana na vile utakavyoifuatilia wewe mwenyewe. Wengine wanafungua alafu pengine wanaenda kupatana huko ama wanahepa warudi tena hujui. Sasa alafu wanasema kesi yangu imekaa mwaka mzima, na kumbe yeye mwenyewe hajafuatilia mpaka ikawa, ama pengine walipatana, wengine walisameheana na haji kutuambia, na kesi inabakia kwamba iko pending pale kotini.
Hajafuatilizia. Iko pending pale kwenu. Naam.
Na
Naam, bila shaka. Tukiingia la mwisho hili la mirathi, je, procedure ya mirathi kuhitajika kuwe na nini ndo procedure ya mirathi ianze?
pia ndio niseme kwenye kesi ya talaka ni shilingi 1500 ada za kufungua pale kotini.
Naam. Ya talaka. Naam. Naam.
Sasa ya kuandikiwa na nini ni vile vile tulivyosema. Kesi ya mirathi lazima kuwe kuna mtu amekufa, kwa kuna ushahidi wa kifo, death certificate.
Naam. Naam.
Si lazima, lakini sheria Succession Act Cap 160 inasema kuwe na barua ya chifu pia. Sehemu nyingi wao ndo atakuwa anajua kizazi, lakini vile anavyoandika chifu, kusema kweli sisi hatufuatilii kwamba ndio ushahidi wa wale watu, na wale mashahidi watakaokuja, kadhi atauliza maswali, tutajua warathi, kwa sababu machifu wengi wanaenda kizungu, hawamtaji baba wala mama wa marehemu, na pengine yeye pia ama anazungumzia juu ya wale watu anaowajua tu yeye, na pengine kunaweza kuwa na wengine ambao wanahusika na warathi.
Naam. Ni kina nani?
Alafu kuna kitu cha kurithiwa ya tarika ambacho kimewachwa na marehemu akiwa amefariki na hakuna hata na warathi wako na hakuna kitu cha kurithiwa, hakuna, itakuwa hakuna jambo la kesi.
Nimekupata. Naam.
Na hicho kitu lazima kuwe kuna ushahidi kwamba ni cha marehemu.
Cha marehemu.
Kwa hivyo kama ni nyumba kuwe kuna title deed ama kuna japo allotment, ingawa hata allotment ina matatizo siku hizi, haiko, tumesema allotment si ushahidi wa umilikaji.
Naam.
Kwa hivyo kuwe kuna, kama ni gari iwe ni logbook, yani kuwe kuna ushahidi ya kwamba ile tena jina
Naam. Naam. Ushahidi kamili wa umiliki wa kile kitu linaendana na ile neno, jina lake la kitambulisho na jina la kile kitu hiyo inafanana.
pale. Sawa sawa. Kama ni benki, pengine mtu alikuwa anafanya kazi ameacha benki, kuwe kuna ni kadi ile ya ATM itaonyesha ile namba, ama ni deposit ama withdrawal slip, zile zitaonyesha kwamba hiyo account ni ya marehemu.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hizo vitu ni asasi kabisa, pamoja na kitambulisho chako. Sasa nyinyi mnaelezea uhusiano wenu na marehemu. Na kufungua kesi ya mirathi ni shilingi 1000 peke yake.
1000.
Na Allah.
Naam. Na kuna watu huwa wanajiona hawawezi kujieleza. Je, unaruhusiwa kuja na wakili kotini kwa mahakama ya kadhi?
Na koti zote Kenya mawakili wana uhuru. Kama uweze kujieleza, una wakili ataweza na haki ya Na wakili ni vizuri awe Muislamu, lakini si lazima awe Muislamu. Wengine wanasema sisi tumeenda kwa kadhi wakili, sasa sio Waislamu. Wanasema kusema kweli ni masuala ya zamani kulikuwa kuna watu wanaitwa si mawakili, wanaitwa Islam wakil, sijui Muslim wakil.
Naam.
Wao ndio walikuwa kama makadhi walio retire, wao ndio walikuwa wanafanya kama kuwa mawakili katika mahakama ya kadhi.
Naam.
Lakini ili ufanye kazi ya wakili Kenya lazima uwe umepita law school. Baada ya kuhitimu university lazima uende law school, alafu kuna ukue kwa list ile LSK na judiciary. Kwa hivyo lazima uwe wakili wa High Court.
Naam. Wa kisawasawa ambayo serikali inakutambua.
Hivyo anaweza wakili wote, lakini lillahi alhamd hapa tuna mawakili wengi kabisa, na hata wanawake wengi ni mawakili, watu wasichana wetu, ndugu dada zetu wa Kiislamu wako tele ambao wanaweza kuwasaidia kuweza kujiwakilisha na kujitetea katika mahakama zetu.
Naam. Naam. Naam.
Na
Bila shaka. Naona umefika muda rasmi wa kuweza kumuuliza chochote kuhusiana na haya tuliyoyaweza kuyajadili, na kukumbusha jambo moja, kwa uwezo wa Kiawa, inshallah Mungu akitujalia uhai na uzima, itakuwa ni kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 2:30 usiku tutaweza kuwa naye Sheikh wetu Abdulhalim, bila shaka Hussein Othman, ambaye atakuwa hapa tukiwa tunaendeleza masuala ya ndoa na masuala ya talaka na masuala ya mirathi. Kwa hivyo hili swala la ndoa lina upana sana, na Mungu akitujalia uhai na uzima, inshallah mwezi ujao pia tutaweza kuandaa semina ya katika huu mji wa Mombasa na miji mingine tofauti tofauti, ambao semina hii tutakuwa tunalenga watu watatu: anayeoa, aliye kwenye ndoa na anayeolewa. Mara nyingi naona ni wasichana peke yao ndio wanakuwa ni wenye kukua kwa chini na kuweza kupewa mwelekeo, mwongozo wa masuala ya ndoa, majukumu, masuala ya ndoa. Nimeona tabia hii imekuwa ni kwa wasichana peke yao, lakini kwa wavulana je, tushafikiria ama hata siku moja tushampeleka mvulana naye akakaa chini akaweza kuelezwa wajibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Amesema wajibu wa mwanamume afanye nini? Tushawahi kufikiria, je, huyu naye yupewa kitabu chake kabla hajaingia kwenye ndoa? Bila shaka jamii tumekuwa tukimpuuza sana huyu mvulana. Kwa ajili ya hiyo wale ambao hawajaoa na hawajaolewa, basi Mungu akitujalia uhai na uzima, inshallah mwezi ujao kutakuwa na siku rasmi, tutaeleza ni wapi mtahitajika nyote mtakao kuwa mtaingia kwenye ndoa muje hapa ili kusudi mujue majukumu yenu ya kidini vile alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa upande wa wanaume na kwa upande wa wanawake. Alafu sasa la tatu na la mwisho, wale walioko kwenye ndoa, ili kusudi na nyinyi pia ndoa yenu idumu, maana kuna watu wako kwenye ndoa lakini sasa hivi hawajui majukumu yao, wanaishi tu lakini hawajui majukumu yao ya kidini. Kuna mambo ambayo ni favor ukifanya na kuna mambo ambayo ni wajibu, dini imekulazimisha wewe ufanye kama mwanamume. Kuna mambo dini imekulazimisha wewe ufanye kama mwanamke. Je, haya yote tunayajua? Kwa hivyo Mungu akitujalia uhai na uzima, inshallah tutaweza kuwatangazia ni lini ofisi ya Chief Kadhi ikishirikiana na Al Haajar TV tutaweza kuandaa rasmi katika miji tofauti tofauti, ili kusudi jamii yetu tuweze kuzistawi hizi ndoa, matatizo ya talaka, vitu gani vimechangia hizi talaka na mengine mengi utaweza kuyapata katika vipindi vinavyokuja. Leo ilikuwa tu ni tujue huduma zinazotolewa ndani ya ofisi ya upande wa mahakama ya kadhi. Bila shaka nambari zangu za simu ziko wazi, ni zile zile ziko ubavuni hapo mwa bila shaka runinga yako, chini ya runinga yako hapo nambari ziko, ni unipigie moja kwa moja uweze kuuliza chochote. 0796 128865, 0796 128865. Pia unaweza ukanitumia ujumbe mfupi wa kuweza kuuliza swali lolote usiku wa leo na utaweza kujibiwa. Naloliomba kutoka kwako ni jambo moja, tafadhali usitoke nje ya mada, tubakie katika haya tuliyoyaweza kuyajadili. Usitoke nje ya mada, tubakie kuyajadili haya ambayo yapo ndani ya mada tuliyojadili kwa siku ya leo. Walio nje ya nchi mtaweza kutupata kwa +254 796 128865, +254 796 128865 kwa walio nje ya nchi. Pia unaweza ukatupigia kwa WhatsApp moja kwa moja. Hello Al Haajar TV.
Assalamu alaikum Alhaajar TV.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Mustafa.
Mwanase kutoka Nyali.
Mustafa Juma Nasir kutoka Nyali. Swali lako ni lipi ndugu yangu?
Swali langu ni kwa kadhi, kwanza nashukuru kwanza kukuletea Chief Kadhi.
Naam.
Swali langu ni kwa Chief Kadhi, nilikuwa nikimuuliza kama umri wa kuoa kwa Muislamu, umri wa kuoa kwa kulingana na Uislamu, kwa kuoa ama kuolewa ni umri upi?
Naam. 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 Naam.
Kisha yeye ameweka mikakati ipi kama ofisi ya Chief Kadhi kutetea umri wa kuoa?
Naam. Naam. Naam.
Maanake watu kweli umri tumewekewa na serikali ya miaka 18, lakini kabla ya miaka ile 18 watu wambalighi na wanaingia katika zina.
Naam. Naam. Naam.
Je, kuna mikakati gani anaweka Chief Kadhi kutetea umri wa Kiislamu uweze kukubaliwa kisheria ili tuoane, kuzuia tendo la ndoa za zina ambayo kwamba itakuwa na yani itasaidia sana kuzuia ili tendo la zina.
Naam. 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 Naam.
Tafadhali. Naam.
Shukran sana ndugu yangu Mustafa ukiwa maeneo ya Nyali. Jazakallahu khair. Asante sana, uwe na usiku wa ibada. Ni ndugu yetu Mustafa huyo amepiga akiwa maeneo ya Nyali. Bado una fursa ya kuweza kutupigia. Tutapokea angalau simu tano alafu moja kwa moja tuweze kurudi kwa Sheikh wetu aweze kuyajibu haya maswali tutakaoweza kumuuliza. Tupigie, nambari ziko wazi, nambari ziko wazi na nambari ni zile zile 0796128865. Walio nje ya nchi ni lazima muanze na kodi yetu ya Kenya ambayo ni +254 796 1288652. Pigieni muweze kuuliza chochote usiku wa leo. Hello Al Haajar TV.
Halo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na napiga kutoka, naitwa Salim Ahmad Salim kutoka Mlango Papa.
Naitwa nani jina lako ndugu yangu?
Naitwa, nitakupa kwa kunia.
Naam, jina naam ndugu yangu, jina lako?
Naitwa Salim Salim.
Salim. Naam Salim, niambie kutoka mlango wa Papa. Niambie Salim, swali lako ni lipi usiku wa leo?
Naam. Napenda tangazo. Naam.
Swali lako ni lipi ndugu yangu Salim usiku wa leo?
Nauliza huyu, je, kama mathalan mimi naoa lakini cheti cha ndoa sijapata mpaka sasa na sijawahi pia kukifuatilia.
Naam.
Je, na hatia wanaweza kukipata labda kwa hii saa hii?
Naam. Sasa shukran sana. Una swali lingine ama ni hilo tu? Shukran sana. Ameoa Mathna na hajapata cheti cha ndoa kwa huyu wa Mathna. Anaweza kuuliza, je, inaweza kakipata saizi?
Naam.
Huyu ndugu yetu Salim kutoka mlango wa Papa, wenyewe kwa lugha anasema yuko juu na haringi. Shukrani sana, utaweza kujibiwa swali lako na Sheikh wetu moja kwa moja. Nambari za simu ziko wazi, bado una fursa, bado una uwezo wa kuweza kutupigia. Tuko na Chief Kadhi, ambaye ni Sheikh bila shaka Sheikh wetu Abdulhalim Hussein Athman, tupo naye ndani ya studio hapa. Ukiwa unatutazama ukiwa popote ndani ya taifa letu la Kenya, nje ya nchi, tupigie na uweze kuuliza swali lolote moja kwa moja. Wacha tuingie katika jumbe fupi ambazo tuangalie katika jumbe hizi fupi. Je, kuna ulizwa swali gani hasa usiku wa leo katika ile harakati? Wakati tunasubiri kuangalia jumbe fupi, tumsikilize na huyu. Hello, hello Al Haajar TV. Hello Al Haajar TV.
Halo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako bosi wangu?
Alhamdulillah, vipi na wewe mzima wa afya ndugu yangu?
Mi niko mzima wa afya alhamdulillah, mshukuru Allah. Naitwa Yusuf
Yusuf, naam ndugu yangu Yusuf.
Abu Abdallah. Nasema niko na swali langu la kumuuliza shekhe.
Naam.
Ikifika kama mke umemuoa uko naye nyumbani amekaa, mara ajipe talaka mwenyewe, yani atoke nyumbani akimbie.
Naam.
Sasa je, mke huyo wafaa kumsimamia kwa kila kitu chake kumaliza eda yake, ama bado itakuwa ni nashid tu
Atoke nyumbani bila ya ruksa yako.
bila kukwambia kunini kumwambia mume, yani ametoka mkwenda zake, kama ukimtafuta sema yeye mwenyewe jiachisha yani.
Naam. Naam. Nimekuelewa. Je, wafaa kumuangalia kwenye masurufu yake? Shukran sana.
Shukran sana.
Sasa huyo je, wafaa kumsimamia mambo yake yote, kumlipia nyumba nini, kumwangalia na watoto?
Wala usijali, tutaweza kumuuliza Sheikh wetu. Shukran sana ndugu yangu Yusuf. Una swali lingine? Namuona ameweza kutoweka. Tuingie katika jumbe fupi. Wataka kumjua silsila haya ya uchifu kadhi kabla ya uhuru, machifu kadhi wote. Anaambia watu watakesha nikisikia watu haya. Bila shaka ndugu haya. Haya si maswali bali ni maoni. Katika ujumbe mwingine mzee Makombo ananiambia Lamini nawapata moja kwa moja na mtaarifu kijana wetu Sheikh wetu Abdul Halim au muhifadhi na mshauri asiwache kuja kuzungumza na jamii. Kihakika mumefanya jambo moja zuri sana kutukurubisha na watu wakubwa kama hao. Kihakika ilikuwa ni shida sana kuwapata, lakini sasa hivi tumwangalie huyu na tuzungumza naye. Allah wahifadhi na wabariki Al Haajar timu yote. Bila shaka shukran sana mzee Makombo. Abduli akiwa maeneo ya Barisheba pale ananambia Alamine, kuna wakati hawa wanawake wana vitimbi sana, mtu analazimisha umuache ili kusudi akaolewe na mume mwingine, labda kwa ajili ana mali na wewe hauna mali. Je, hii talaka ya kulazimisha ikiwa unafanya majukumu yako yote, ukisema hauitoi kidini ya swihi? Bila shaka naona tuanze kuwajibu moja kwa moja. Mzee Makombo ameweza kukupa pongezi na kukwambia usiache kuja.
Shukran, jazakallah khair inshallah.
Bila shaka yani amefurahika sana.
Shukran.
Wajua kitambo mlikuwa muonekana ni watu wakubwa sana, kuwafikia ni ngumu sana. Sasa leo hii haamini kwamba huyu hapa yomwangalia na yaweza akazungumza naye, ndio furaha yake mzee Makombo. Yani haamini kabisa kwamba Chief Kadhi huyu hapa namwangalia, alafu naweza nikazungumza naye. Bila shaka amekupa pongezi. Wa pili Abduli amesema hawa mwanamke anataka, amepata mwanamume mwingine, labda amemtongoza akakubali, akataka kuachwa kwa lazima, ikiwa mimi nafanya majukumu yangu sina kosa, majukumu yangu yale dini aliyonipa nafanya, je, yaruhusiwa mimi nisitoe talaka?
Bismillahirrahmanirrahim. Mwanzo tuseme mtu ambaye anavunja ndoa kwa sababu ya mtu mwingine, ndio ile tahadhari ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam
Naam. Allahumma salli sallam alayhi.
alisema, mtu yote mwanamke atakayeomba talaka min ghairi maba'sin, bila shida yoyote, bila dharura yoyote, bila basi la tajidu riha aljanna wa inna riha la yujadu ala sabina kharifan, yani hawezi kupata harufu ya peponi kabisa.
Naam. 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 Subhanallah, subhanallah.
Yani mtu akiomba talaka kunazo mambo ya dharura ndio uombe talaka.
Naam, naam.
Sasa mtu ambaye ataomba talaka bila ya shida yote, huyo hata isikia.
Naam. Naam.
Sasa zaidi yule ambaye sasa anavunja ndoa kwa ajili ya mtu mwingine, huyo anapata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanallah. Naam. Naam. Hey, subhanallah.
Mal'unun man khabbaba imra'atan ala zawjiha.
Naam.
Hata akiwa saa nyingine ni mama mzazi anamwambia wache wache wache, mwenyewe wanapendana, ili tu pengine hujampenda yule mwanamvulana, wenyewe wanapendana mpaka mtu akaenda akawacha, basi huyo anapata laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kwa hivyo mtu akivunja, na saa nyingine haya ni yeye anaweza kujua, ama kuna isharat, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua peke yake aliyoko katika nafsi. Kwa hivyo wamogope Mwenyezi Mungu. Tutakachoambia wanawake na wazazi na watu wote kwamba waweze kumwogopa Mwenyezi Mungu, sio jambo la urahisi vile watu wanavyolichukulia kupata laana Mwenyezi Mungu ama kuingia tu motoni moja kwa moja kwamba wewe hutaweza kuingia motoni unaweza. Sasa lakini wewe kama mume, sema kweli, katika mlango wa fiqh, ikifikia mahali mke wako unamwona hana tena
Hamu na wewe.
na wewe, anakuambia mimi sikutaki, alafu anakuonyeshea mambo, unafaa utumie hikma, usiwe na haraka kuacha.
Naam. Subhanallah. Makruhu.
Lakini ikifikia muda mpaka unaona kwa sasa hii sina cha kufanya, ushauri wetu ni
Uitoe ile talaka.
wewe na Mungu wako kwamba yule anavunja hivyo. Kuna watu wengine wanaona mambo ya mazito, uje umkute mkeo katika hali hakuna ushahidi kutendeka jambo, lakini wako wakati katika mazingira si ya kufurahisha, Ya ufurahishi, utafanyaje?
Kisha.
Na mambo yamesajiliwa katika Sura An-Nur. Mimi nikimwona mke wangu na mwanamume nende nikaite mashahidi watano ama wanne.
Subhanallah.
Aliuliza Mtume, aliulizwa hivyo, ndo zikateremka zile aya za laan. Kwa hivyo hata the ile evidence, the standard of evidence ambayo inatokea inatakiwa kuthibitisha mambo kama hayo ni kubwa. Lakini Mtume akatuelekea. Kuna mtu mwingine alikuja akamuuliza Mtume swali la ajabu, akasema inna mraati la taruddu yada lamisin, mimi mke wangu akipigwa mistari anaweza ingia kwa lugha ya nifanye nini?
Allahumma salli ala. Subhanallah.
Akasema talika. Mtume alimwambia mwache. Umeshaona? Kwa hivyo kwa sababu firashi ni kitu, kwa hivyo uko na uhuru.
Subhanallah.
Wengine unashangaa, mimi nimeshangaa sana baadhi ya sehemu naambia inatoka uthibi, asema mimi nimemuona kabisa, alafu yuko katika kitendo na bado asema bado mimi namtaka mke wangu. Unakuwa mwanamume wa vipi?
Subhanallah. The youth huyo, the youth.
Hali ya mwisho
Na hata pia nadhani kuna hadithi the youth haingii peponi.
kabisa. Kwa hivyo tusifikie kufikia hali kama hizo.
Bila shaka. Ya kwa the youth, naam.
Mpaka ukaona akaja akakufanyia vituko, unamuona anaenda na watu wengine, wewe bado unasema ni mke, kwa sababu bado kama yule mwingine ameuliza, amekwenda zake mke, sijamwacha, amekimbia.
Subhanallah. Naam.
Huyo hakuna mwanamke hawezi kujiachisha mwenyewe, haipiti talaka isipokuwa mume mwenyewe atamke ama hakimu atamke, aseme tu mimi nimejifusahi, mimi nimejiachisha, mimi haipiti talaka. Imewekwa kwa mwana.
Ama bila shaka.
Kwa hivyo yeye ataenda ajue, lakini ajue kwamba yeye ni.
Naam.
Kwa hivyo wewe uko na uhuru sasa kuiformalize, kumwachia, basi mimi madamu umetaka, mimi nimekupa talaka. Lakini upande wa matumizi, yeye mwenyewe kama mwanamke yanakatika, kwa sababu yeye amemwasi Allah subhanahu.
Naam. Naam.
Ndio ile kama illa an yatina bifahishatin mubayyina, kama huyo anatembea na anataka kusikiza amri zako na nini, basi huyo hayuko tena katika taa yako, huna lazima wa kumpatia chakula na matumizi. Lakini watoto hawana madhambi hapo, watoto bado haki zao ni zile zile, lazima uweze kuangalia matumizi yao.
Zile zile. Mustafa Juma kutoka Nyali kule anasema ni umri gani wa kuoa na ni umri gani wa kuolewa? Swali lake la kwanza.
Naam.
Swali lake la pili, je, kuepusha kusifanyike zinaa? Kuna wengine hawajafika miaka 18 lakini labda wameshabaleghe. Ili kuepusha kusifanyike zinaa, je, kama Chief Kadhi?
Nitawasaidia vipi? Yani nataka niwasaidie.
Ni swali zito sana hilo. Kwa sababu huku kuna serikali imekubana, huku dini imekuruhusu bila shaka. Naam.
Bismillahirrahmanirrahim. Niseme mwanzo sisi tu ni Waislamu.
Naam.
Uislamu haujaweka kiwango cha chini cha talaka, cha kuoa,
Kuoa. Naam.
lakini Uislamu haujakataza hakimu aweke mikakati ya kuratibu umri wa kuoa, mambo yote ya hakimu katika maslaha akisema, akiweka huo umri itakuwa hakuna makosa.
Kuolewa. Naam. Naam. Naam.
Na ukirudi katika vitabu vya fiqh, umri wenyewe wanazuoni wamekhtalifiana.
Naam.
Hiyo umri wa kukaa kuvunja ungo ni 8, ni 9, ni 6, ni 16, ala ikhtilaf ulama.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tukienda katika madhhab ya Abu Hanifa amesema mpaka huu ni miaka 16 mwanamke ambayo inakaribiana sana na international standards ambazo ni katika Europe amerudisha mpaka 16.
Naam. Naam.
Sisi kwetu ni 18.
18. Naam.
Lakini tuseme Kenya ndoa ni baina ya adults. Marriage Act inasema ndoa lazima ni baina ya mume, between a man and a woman. Hakuna mume na mume na mke na mke, sheria wakaweza kuoana Kenya, lakini lazima awe mume anamuoa mke na lazima niwe watu wazima, yani wawe 18.
Naam.
Ni Marriage Act.
Na akili zao. Naam.
Na ndoa ikifungwa kama mtu ni under 18, ni hatia kulingana na katiba ya sheria, the Marriage Act.
Ya Kenya. Naam.
Na hiyo hatia adhabu yake anaweza fungwa miaka 3 au mpaka miaka 6 na faini nafikiri ni milioni 3 ama yote mawili.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni mzuri kujua sheria inasema nini.
Inasema nini?
Sasa tunasema sheria za ndoa, ikiwa kuna wajibu mwanamtu mtoto wa kuolewa na umri wake haujafikia, pengine umekaribia, hiyo ndoa inaweza kufanywa peke yake na kadhi, ndo anaweza aweze kuangalia kwamba kweli hizi sababu zimetimia, kunayo dharura ya mtu kuolewa, kwa sababu hakimu hatapelekwa jela ama ndoa kufungwa, kwa sababu ametoa hivyo.
Dharura ya nini? Naam. Ni hakimu. Naam.
Kwa hivyo inaweza ikawa applied in a very limit. Hatutaki tufungue wazi, kwa sababu sheria ya nchi inasema hivi, na kwa maslaha sisi kama Waislamu pia tunataka watoto, hatusemi wasiolewe mapema, lakini tunataka tu waweze kumaliza masomo yao, na wakiweza kumaliza masomo ya msingi watakuwa wamefikia umri wako.
Waislamu. Naam. Naam.
Lakini zinaweza kupatikana hizo hali tukithibitisha kwamba mtoto hata hasomi, sijui hajaweza kuhashiki kusoma na tayari kuna fahisha inataka kuendelea, basi hakimu anaweza, kadhi anaweza kuozesha. Lakini ukiozesha mwenyewe uweze kujipanga vile utalipa hiyo faini na kadhalika. Wallahu a'lam.
Nimekuelewa. Natumai Mustafa Juma umeshaweza kumjibu akiwa maeneo ya Nyali pale. Kuna ndugu yetu Salim.
Labda niongezee kwamba sisi hatuwezi kusaidia, hizi sheria zimetungwa na tuko na wabunge wetu Waislamu.
Naam. Naam. Naam.
Pengine tu moja katika taratibu ambazo tunaweza kufanya, usaidi wangu ni kuwashauri muambie wabunge Waislamu warudishe iwe hapo 16 ambapo hata sheria ya Kiislamu ina wamezungumza ala madhhab al-Imam Ahmad bin Hanbal kwa hizo dharura.
Naam. Naam. Naruhusu nimekuelewa. Naam.
Na kwa bahati nzuri nimeweza kufanya kazi Nairobi, nimeona mambo mazuri kabisa ndugu zetu wa Somalia wanafanya. Wasichana wa university wako university wanaona so wameshaozeshwa. Hiyo ndio jambo zuri ambalo linafanyika. Si lazima tungoje mpaka wamalize university, lakini wamemaliza sasa wanaenda university kule, ndio pale ndio watoto wanapoharibika.
Subhanallah.
Kama kwa hivyo wakienda university ni msichana ameshafika 18, yuko na kitambulisho chake, aweza kuozeshwa, anajua yuko na mume wake, atakuwa hana stress ya boyfriend wala girlfriend, watasoma na watapita vizuri kabisa.
Naam.
Na ndugu zetu wako mstari wa mbele, na sisi tunafaa sio kuanza kuwaozesha huko hata hajafika kule.
Kuwaigiza.
Na tunajua huyu mtoto akija akiwachwa hata hajamaliza form 4, alafu ana watoto watano, alafu baadaye haja tumewafikiria atawalea vipi hawa, ataanza kuwasimamia vipi. Lakini akimaliza kwa maslaha ya sisi wenyewe kuwa na nguvu vizuri, waendelee wamalize na masomo yao na wanaweza akaolewa na bado akaendelea kusoma at kuingia college ama kuenda university, na akawa anaolewa na akawa anaendelea na masomo yao.
Soma.
Hilo ndio jambo ambalo tunalinasihi watu tuweze kufanya inshallah katika jambo kama hilo.
Hata nitakushauri inshallah tupange katika barnamiji ya vipindi pia tuzungumze maisha ya campus.
Naam.
Wallahi ni maisha ya mtihani, tena mtihani mzito, kwa sababu ya sisi tuliopitia, tukiyakumbuka twasikitika na twahurumika. Watoto wanaingia na adabu na heshima, baada ya mwezi miezi miwili tu watoto hutairika, mabuibui yakaekwa kando, alafu ikawa hata hakuna ile uzito. Ni mambo mazito, ni mambo mengi, tusitoke nje mada, lakini naona kuna uwajibu wa haya mambo yazungumziwe. Unajua mashehe idadi kubwa, na nitasema kumradhi, ni mashehe ikiwa mnanitazama, wameyakwepa sana haya. Hao walioko university pia wanafaa wajadiliwe sana, especially watoto wa kike. Inshallah Mungu akitujalia uhai na uzima. Tuingie kwa Salim akiwa mlango wa papa pale. Salim anasema yeye ameoa mathna na hana cheti, na akauliza, je, naweza kupewa sahihi sahihi?
Naam, cheti ni haki ya wake zote.
Naam.
Ndio katika jambo ambalo wengi makosa tunafanya kwamba mke mdogo anakuwa hana, kama kwamba labda hana haki.
Naam. Naam. Naam.
Kusema kweli tunahitaji kulifikiria sana na tutalizungumzia, litazungumziwa kwa urefu tarehe 29 Mungu akituweka kutoka hai.
Naam.
Lakini kwa sasa tukizungumzia juu ya haki ya cheti, ni haki yake na ni muhimu.
Naam.
Muhimu sana, kwa sababu sisi binadamu tunaishi na tutaondoka, na kila mtu ana haki yake.
Naam.
Sasa ukisha kufa tu, fikiria yule ambaye ulimuoa na yeye, watu wote hawajui, kwa sababu wewe unajua Mwenyezi Mungu unasema ni halali, lakini dunia hapa hakuna anayemjua atakaa vipi eda, kama kuna mali itarithiwa vipi, kama kuna watoto kuna haki nyingi ambazo itakuwa vurugu.
Naam. Naam.
Hatutaki sisi Waislamu tuingie kama katika watu wengine.
Naam. Kwa hivyo ina maana wakati wa kurithi ikiwa hana cheti, wale wanaweza kasema hatumtambui huyu, yule wa mke wa kwanza, na kisheria wakisema hawamtambui.
Inategemea, wanaweza, inaweza tutahitaji ushahidi sasa mwingine, ushahidi ambao ni binadamu.
Naam.
Mimi nilikuweko lakini unajua nani binadamu atakuwekwa hai?
Nilishuhudia katika hiyo ndoa nilikuweko,
Kwa bahati
mbaya mashahidi wakafa wao mbele
wakafa. Hizi karatasi zina umri mrefu kutushinda sisi, ushaona ndio shida yake.
sisi. Naam.
Na kuna hatari watu wakakosa haki zao kwa sababu wewe unaogopa.
Naam.
Sahihi. Na hiki utakuja wewe na bibi yako na mashahidi utapata.
Naam. Kwa hivyo kesho Salim aje ofisini na mke wake na ID apewe cheti chake na wale mashahidi.
Akija lazima wawe na hiyo notification. Kama huna notification utafanya affidavit.
Naam.
Mwanzo uende kwa wakili useme mimi ndio leo na hivi na hivi.
Naam. Naam.
Akiweko baba babake binti yule mke, yeye kwa sababu ndio ana wilaya, basi pia affidavit yake inasaidia sana.
Naam. Naam. Naam.
Hata kama hakuna kadhi aliyokupatia karatasi, basi ukiwa na hizo affidavit mnajaza fomu na mashahidi, basi mtatimiza, mtapata cheti chenu.
Naam. Bila shaka. Assalamu alaikum. Alamin, mimi naitwa Isa nikiwa Migadini. Nauliza, je, kwa mtu ambaye hajazaliwa kwa Uislamu na akaja akasilimu akawa anafanya ibada vizuri, je, mtu wake wa karibu akifa ni sawa umswalie? Naona hili liko nje ya mada, lakini je, ni vipi utalijibu leo ama?
Sijaelewa kidogo lakini.
Kwa mtu ambaye hajazaliwa kwa Uislamu na akaja akasilimu akawa anafanya ibada vizuri sana, je, mtu wake wa karibu akifa ni sawa umswalie? Mtu wake, nadhani mtu wa huyo mtu wa karibu akifa, obviously itakuwa mtu wake wa karibu itakuwa si Muislamu, nilivyoelewa mimi.
Kama si Muislamu,
Obviously itakuwa mtu wake wa karibu si Muislamu. Je, yafaa kumswalia?
kama si Muislamu hawezi mswalia.
Nimekubali. Kama ni Muislamu yafaa umswalie.
Wala mswalia atamswalia. Labda hapo kutilia katika masuala ya kuswalia maiti, watu wengi utekeleza nani atamswalia, lazima watu wake.
Naam. Mtu wake wa karibu
Sasa hakuna mtu akaribu. Anaswalia maiti ni imamu bana.
bila shaka sawa
Imamu wa msikitini ndio bora lakini siku hizi watu waheshimu maiti wao, basi waweze kumswalia ndio heshima.
kumswalia. Kumswalia wao ni heshima tu ile
Lakini yule imamu wa msikiti ndio anafaa kuswalia ile imamu, na watu waswali waweke msafu sawa sawa, ndio sunna katika msikiti.
kumswalia
Wanaoingia kule chini wawe sio familia, ni watu wanajua watamweka vipi kule sawa sawa ile maiti kumstiri.
kumnini.
Na wanaoswaliwa ni Muislamu tena anayeswali katika swala, alikuwa akisimamisha swala inshallah.
Yusuf ambaye ni Abu Abdallah, naona swali lake ulilijibu, lakini labda ndo ulitilie msisitizo kwa vile ulilijibu kwa juu juu.
Naam.
Mke atoke nyumbani bila ya ruhusa, ni wajibu kumwangalia?
Akitoka nyumbani bila ruhusa mfuate. Wafaa mfuate, usiwe na kiburi. Sema ameenda tu, na anaweza kuwa na hasira, anaweza kuwa katika ada yake, anaweza kuwa ni ujauzito wa mita, kuna mambo, mpatie muda.
Naam. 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 Kwa hivyo lazima mpe udhuru.
Usema ameenda, mimi siende kumuuliza.
Naam.
Kumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wacha bibi yake.
Naam.
Mtume alikuja nyumbani, Saidina Ali alikuwa amekosana kidogo na mama Fatima.
Naam. Naam.
Akatoka akaenda akalala msikitini, hakuna mabusati.
Naam.
Akija nyumbani aulize yuko wapi bwanako? Ali asema yuko, na naye Fatima pia amekasirika, ameenda. Mtume mwenyewe akusema huyu kijana nimemwozesha binti yangu, binti ya Mtume, sijui nini. Yeye Mtume akatoka akamfuata.
Na. Subhanallah.
Alafu akaanza kumbembeleza, ya Aba Turab, ya Aba Turab.
Naam.
Kwa hivyo na Mtume alimfuata bwana binti yake.
Binti yake. Bwana binti yake. Naam.
Sasa wewe ni bibi yako umemoa, inategemea context alitoka vipi.
Naam.
Saa nyingine kuna shetani amepitia pale, mpatie muda, waweza kumfuata ama ukapeleka ujumbe.
Naam. Naam. Naam.
Saa nyingine mimi nasema hata katika moja katika njia za kutatua hata hizo masuala ya talaka, watu wakikosana, mpatie space.
Naam. Mhm.
Kwa sababu hata ni vizuri hata wewe utoke kidogo kuliko ufanye haraka uache utamke talaka alafu ndio mtu atoke. Bora ukatafute mahali pengine ukalale kwa jirani, kama kwa hivyo kwa muda zikishuka mpaka akili zile zimetulia, alafu ndio mnaona mnafanya uamuzi wa kisasa.
Kalale kwa ndugu ama kwenu. Naam. Naam. Rejea. Naam.
Sasa nyingine ni ile space, watu wanapendana na hawajui kama wanapendana, mpaka ukikikosa ndio unaanza kujua umuhimu wake.
Na unajuta. Naam.
Kwa hivyo hiyo ni katika baadhi ya njia za hekima. Kwa hivyo mtafute na uweze kumwelezea, lakini tuseme tu kwamba ikiwa kuna wengine wana hizo kusudi na wanarudia, wengine na kusema kisheria kabisa anakuwa hana haki ya nafaka, lakini hiyo haki ya nafaka ni ya mke peke yake na sio kwa watoto.
Naam.
Watoto bado lazima waangaliwe, na inakuwa kama nilivyokariri kwamba talaka inatoka kwa mume na mke hawezi kujiachisha mwenyewe kusema mimi nimeji, isipokuwa Allahumma, kuna tafsiri wakati wa ndoa. Kuna wengine anakuambia talaka yangu niachie mkononi mwangu, tafwidh, nipatie mimi, nikitaka kujiachisha nijiachishe mwenyewe.
Naam.
Ukikubali ndio nimekupatia hiyo nguvu, basi ndio umempatia.
Naam.
Akisema mimi nimejiachisha, basi hapo itakuwa inapita.
Subhanallah.
On that way.
Subhanallah.
Wengine anasema ni mimi sharti ya kukubali kwamba talaka unipe mwenyewe, mimi nijiachishe, inaitwa talaka tafwidh. Sasa ukisema mimi nimekupa hiyo, basi akijiachisha itakuwa kwa sababu ulimpatia wewe mwenyewe. Lakini kwa normally hiyo nguvu iko kwako wewe mpaka wewe mwenyewe uweze kutamka. Wallahu aalam.
Alamin, mwambie Sheikh wetu kwa wakati wa nyuma ni nadra sana kuweza kumpata Chief Kadhi kwa chombo akizungumza na wananchi. Tabia hii mfahamishe asiiwache, na kwetu sisi tutaweza angalau kutambua kwamba viongozi wetu wa dini sasa hivi tuko karibu na wao, na inshallah watukurubishe kwenye dini. Huyu ni Ali kutoka Mlango wa Papa kule. Shukran sana ndugu yangu Ali ukiwa maeneo ya Mlango wa Papa. Kuna mwingine hapa ananiambia kuhusiana na hiyo semina, mtafanya jambo zuri sana. Kihakika ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu hawapewi mwelekeo. Mkiwapa mwelekeo mtaokoa ndoa zinazotaka kufungwa na zilizo endelea kwa wakati huu. Hivyo basi na waombeni musiliwache, na naiambia ofisi ya mahakama ya kadhi ifanye shughuli hii kila mji ulioko ndani ya taifa la Kenya. Huyu ni mzee Badabir akiwa maeneo ya Magongo. Shukrani sana mzee Badabir akiwa maeneo ya Magongo. Yeye yataka mfanye katika kila mji bila shaka ya hii maswala ya ndoa. Wallahi mimi nimeshukuru sana kwa ujio wako kuweza kuja hapa, alafu pia nimeshukuru zaidi kwamba ukaweka wazi kuzungumza na wananchi.
Naam.
Wallahi hii ni furaha kubwa kwetu sisi na ni furaha pia kwa wananchi kutokana na hizi jumbe fupi, kwa sababu kama hawajatarajia kwamba kutaweza kufanyika haya.
Aje. Shukran.
Serikali ikiwa inakutazama na wananchi wa Kenya wakiwa wanakutazama, sijui utakuwa na nasaha gani kwa serikali yetu ya Kenya na utakuwa na nasaha gani kwa wananchi wetu wa taifa la Kenya.
Naam. Mimi niseme ambia Waislamu, hii mahakama ni mahakama yenu. Hivi ndivyo utaratibu wa kuifikia. Ni katika mahakama ambazo ni rahisi kuzifikia, na kesi kwa ujumla zinamalizika haraka kwa mapatanisho. Zile ambazo watu wanapigana nazo ni kiasi. Kwa hivyo tutumie hii nafasi hapa panapohitajika, na mbali na kutatua yale matatizo ambayo yanafika kwetu, tunajaribu kuelimishana na kukumbushana, na tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na tawfiki yake kwamba toka tulipoanza kuzungumza na viongozi wengi wa Waislamu walipopata huu ujumbe, tayari tunapata mashirikiano mazuri na mashehe tofauti na taasisi tofauti katika kueneza elimu za familia za Kiislamu kwa mafaa ya watu wote. Tunawashukuru, tunawaombea Mungu, na pia sisi muendelee kutuombea Mungu tuwe kitu kimoja na tuweze kusaidiana katika kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nasi pia twakushukuru sana na twakujuza inshallah utatujulisha na mapema barnamiji yako, utatujulisha na mapema inshallah mada ya juma lijalo, ili kusudi wananchi tuweze kuwa taarifu wakiwa natusubiri kwa hamu na hamumu, tukiweza kuanza barnamiji ya kuweza kuelimisha umma kuhusiana na masuala ya ndoa na kuhusiana na masuala maisha yetu ya kila leo tunayoendelea nayo kama Waislamu. Wallahi shukran sana. Hatuna cha kukulipa sisi zaidi ya kukuombea Mungu.
Sasa
Sheikh wetu Al-Rais Al-Kudha Al-Sheikh Abdulhalim Hussein Athman, jaza yako iko kwa Mwenyezi Mungu.
naam, shukran, afwan, shukran.
Tumefurahika sana kwamba umeweza kupoteza wakati na kuweza kuja hapa na kuweza kuzungumza na wananchi. Letu kubwa sisi ni kukutilia dua. Shukran sana kwa hilo. Tambua kwamba kwa lugha ya Kimombo we really appreciate.
Thank you.
Jazakallahu khair.
Shukran, jazakallah khair.
Nakushukuru na wewe uliyeweza kunipa jicho lako. Kwa watazamaji, mkiongozwa na mzee wetu kutoka Mlango wa Papa pale, ambaye ni kama ndiye mzee wa Al-Hajara team pale, mzee wetu Ahmad Abdul Karim, pia naye tunamwambia tunamshukuru sana. Ahmad Abdul Karim, popote pale ulipo ukiwa unatutazama, tunakuambia tunakushukuru sana na tunafurahi ndani ya Al Haajar TV angalau kuna wazee, na inshallah wazee wengi tunawahitaji muje on board ili kusudi tuweze kushirikiana kulisukuma hili gurudumu la Al Haajar TV. Al Haajar TV ningependa mtambue, hii ni TV ya jamii, hii ni TV ya wananchi, hii ni TV ya Waislamu na Wakristo wote, kwa sababu vipindi vyetu vitakuwa viko katika kila sekta, katika sekta za afya, ambapo katika sekta hizi za afya kutakuja na madaktari ambao ni Waislamu, kutakuja na madaktari ambao sio Waislamu, kutakuja na watu tofauti tofauti, kutakuja mawaziri, kutakuja vipindi tofauti tofauti. Kwa hivyo hii ni TV ya Wakenya, japokuwa percentage kubwa ni ya masuala ya kidini, lakini kuna percentage ya general bila shaka almost 70% ni ya masuala ya dini, 30% ni ya masuala ya general. Kwa hivyo ile masuala ya general ndio inaingia Waislamu, Wakristo, Wahindi, nyote mtakuwa kuna vipindi vyenu hapa ambavyo pia navyo vitaweza kuwapa faida katika harakati ya kuweza kuendeleza katika jamii hii yetu ya mwambao, katika jamii ya Wakenya. Kufikia hapa nakusanya kila kilichokuwa changu, na baada ya kukusanya kile kilichokuwa changu nakwambia inshallah Mungu akitujalia uhai na uzima, kipindi hiki kitakuwa kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 2:30 usiku. Tutaweza kuwa naye Al-Rais Al-Kudha Al-Sheikh Abdulhalim Athman Hussein. Tutaweza kuwa naye hapa kwenye mada tofauti tofauti kuhusiana na masuala ya ndoa zetu, kuhusiana na masuala ya maisha yetu, na kuhusiana na matatizo yale tunaokumbana nao katika maisha ya kila leo kama jamii ya Kiislamu. Tutaweza kuyajadili hapa na kuyatafutilia suluhu. La muhimu kutoka kwako ni kwamba usiache kutegea, usiache kututazama. Kama wanavyosema wenyewe wahenga ni kwamba wapo wengi, lakini anayevuma maeneo ya baharini ni papa. Wapo wengi sana, anayevuma msituni ni simba. Wapo wengi sana, anayevuma angani usiambiwe wala usisikie ni hii Al Haajar TV. Mimi nakwambia kama unalo njoo tuambie, na kama huna basi tulia utusikie. Tunamwambia Sheikh wetu Abdulhalim Athman Hussein, mapokezi ya murua kwa watu wenye imani, wapenda kujisumbua ili tuwe furahani, jaza atawapamuliwa leo na kesho peponi. Naitwa Lamin Somo, hii ni Al Haajar TV. Uwe na usiku wa ibada. Shukran sana.